CloudsBreak imedondokea hapa eneo la Tazara, na kikubwa ni kwamba hii barabara ya Flyover leo rasmi imeanza kutumika, though bado haijafunguliwa, na kuna mtu ameniambia kama Dr. John Pombe Magufuli ataizindua, lakini haijajulikana ni lini, lakini kimsingi ni kwamba imeanza kutumika.
Na changamoto kubwa kwa jiji la Dar es Salaam ni foleni, na haswa katika haya makutano ya Tazara kulikuwa kuna foleni kubwa sana, lakini kwa sasa hivi nashukuru. Mimi asubuhi tu nilivyoona kwamba Flyover inaanza kutumika nilifurahi sana. Hata hivyo unaona sasa hivi msongamano wa magari sio mwingi sana. Kwa hiyo kwa wanafunzi wadogo zangu ambao sasa hivi wapo mashuleni, nadhani ile kasumba ya wanafunzi kuchelewa au wadogo zetu kuchelewa masomo darasani itakuwa imepungua kwa sasa hivi.
Lakini kwa sasa hivi foleni imesaidia sana. Kwa hiyo tunamshukuru sana rais wetu kutujengea flyover.
Zamani tulikuwa tunapata sana shida, foleni kwa kubwa sana, sababu unaweza ukawa mwananchi kule foleni ikawa imefika, lakini sasa hivi foleni imepungua kwa asilimia kubwa sana.
Inanipa changamoto sana kwa sababu kipindi cha nyuma kabla ya flyover kuwepo, kidogo biashara yangu ilikuwa inanikizi kidogo katika maendeleo ya taifa. Naona ni sawa tu, maana imeshanipa changamoto mimi ya kunibidi sasa nibuni biashara ingine mbadala.
Enjoy view ya juu kwenye barabara. Unajua ni jambo la kwanza kabisa kwa Tanzania kuzipata hizi barabara za juu. So na enjoy view ya juu kwenye daraja hili na au kwenye barabara hii. Kimsingi ni kwamba nimeona Watanzania wengi, wengine bado hawajaanza kuzizoea kuzitumia hizi barabara na wengine wanaendelea kupita kule chini japo kuna foleni kidogo, lakini kimsingi ni kwamba nimeambiwa kwamba watembea kwa miguu hawaruhusiwi, ila tu pikipiki ndio ambazo zinaruhusiwa na magari mengine ya kawaida. Naitwa Kyla Medi na hapa ni CloudsBreak.